Naam, kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu pekee ambapo mchezo wa ligi, mchezo wa NBC unakwenda kuchezwa kati ya Yanga dhidi ya Namungo FC. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Jana Simba Sports Club aliweza kupunguza mlima pointi kutoka kwenye pointi 6 mpaka kwenye pointi 3. Je, klabu ya Yanga leo wataweza kuongeza mlima kwa maana kwamba wanaweza wakashinda leo ama watazidi kudondosha pointi kuweza kufikiwa na watani wao Simba Sports Club? Kipi ambacho kinakwenda kutokea? Nyundo TV tumekita nanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kukuletea matukio yote ambayo yatajili hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na kubwa zaidi tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, washabiki wa klabu ya Yanga na washabiki wa klabu ya Namungo kwa ajili ya kuweza kukuletea tathmini yao ya mchezo upoje. Endelea kubaki kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo moja kwa moja utakuwa unapata video zetu mara tu tutapokuwa tumeziposti.
Kama kawaida.
Mambo naenda.
Ah, Mungu mwema.
Bwana, jua ni mapema sana, majira saa 9 kama sio saa 8. Kipi ambacho kimekufanya huwai kwenye mchezo wenu?
Mimi siku ikiwa nacheza Yanga na kwa kama nipo likizo yani, kwa niko off yani kuanzia asubuhi mimi nakuwa nina huru kwa kuja Taifa. Ndio maana unakuta mechi nyingi sana za Yanga zinazocheza Taifa mimi nakujaga mapema sana. Kutokana hiyo siku bosi ananiambia we nenda, kazi itaendelea. Yeah.
Kwa hiyo leo ni mtoko wako leo.
Ndio ni mtoko, yani si Yanga akicheza mimi ni mtoko kwangu.
Fanya kama unatabiri matokeo, kipi ambacho kinakwenda kutokea jioni ya leo?
Mimi natamani tu kama kawaida Mayele endelee pale pale alipoishia, endelee kutetema, wananchi wafurahi, kwa sababu swala la kutetema la Mayele ni swala la kitaifa. Kila mmoja anapenda Mayele ateteme. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba kwa Mwenyezi Mungu, kumwombea Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutetema tu Mayele, kwa sababu tunataka kuvunja rekodi ile ya Mohamed Hussein Machinga magoli 27, sisi tunatamani Mayele afikishe magoli 30. Kwa hiyo tunamuombea, japo kwamba tunakiombea kikosi kizima kipambane, kila mchezaji aperform kutokana na maagizo aliyopewa kwenye technical bench, umeona, lakini kwenye ufungaji yote akipata nafasi anafunga, lakini tunaomba sana kwenye kutetema ili swala liwe kipaumbele kwa wananchi.
Chemistry ya Mayele na Kennedy Musonda kama haijakaa sawa hivyo, wewe unaionaje?
Hii chemistry ya Kennedy na Mayele ni kwa sababu kwenye timu siku zote hawezi kuja mchezaji akaja kuja kuperform moja kwa moja, kwa sababu Kennedy Musonda ni mchezaji mgeni kwenye kikosi, umeona. Kwa hiyo usitegemee kwamba amekuja mechi moja mechi mbili akae kwenye leli kama unavyotaka, hapana. Anaweza kaja kukaa kwenye leli kwenye mechi ya Makolo. Hii mechi naona kabisa ina magoli mengi. Hao ndugu zetu tunaweza tukawapiga kama ngoma. Umeona. Kwa hiyo hii kitu tunayofanya sasa hivi ni kama warm up tu. Umeona, tunapasha pasha. Sisi tunachoangalia sasa hivi ni pointi 3. Yeah.
Mtani wako jana ameshapunguza mlima pointi.
Nani?
Mtani wako jana ameshapunguza mlima pointi.
Sio mtani wangu mimi huyo.
Simba Sports Club jana amepunguza mlima pointi.
Sio mtani wangu.
Leo unamkataa?
Mtani wangu Yefu. Mimi Simba sio mtani wangu.
Lakini kihistoria Simba ndo mtani wako.
Achana na historia, sasa hivi hatuendi kihistoria. Hii historia ndio Simba tunachowafungia kila siku. Kwa sababu gani? Simba wakiwa wanakutana na kuja kucheza na Yanga wanaingia bila discipline. Yaani hawataki kuheshimu uwezo wa Yanga. Hawataki kuheshimu uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja, jinsi namna anavyocheza. Kwa sababu gani? Nikwambie kitu. Sisi miaka minne mitatu iliyopita tulipokuwa tunaingia, tunapocheza na Simba tunaingia kabisa tunawaheshimu, kujua kabisa Simba ni timu nzuri. Ila wao sasa hivi wanashindwa kuingia kutuheshimu kama sisi Yanga tuna Aziz Ki ambaye hana dhambi. Dhambi zipo kwa wananchi, tumezibeba sisi. Tuna mwamba mmoja anaitwa Mayele. Mayele toka tu Tanzania hii hajawahi kupata kadi yoyote unajua wewe. Zaidi labda kadi ya kwenda kuoa kule Kongo, kalivyokuwa anaenda kuoa Morocco. Kwa hiyo sasa unapokutana na hawa watu hivi viumbe vya ajabu, lazima uingie kwa kuviheshimu. Sawa. Kwa hiyo hawa Makolo Madunduka FC yanaingia bila kutuheshimu sisi. Na kuambia tutawafunga mpaka 2038. Yaani tutakuwa tunawapiga hivi kama ngoma. Yaani hawa wataendelea kugombania nafasi yao ya pili, ya tatu kushuka chini. Siku zote mimi nakwambia Mgunda yupo kwa ajili ya kubakisha timu ligi kuu. Kuna makocha ambao wapo kwa ajili ya kuchukua ubingwa kama Profesa Nabi. Wiki kiumbe kimekuja hapa kuja kubeba makombe unajua wewe. Yaani alitafunika kombe ile mwanalamu apite huyu jamaa anabeba. Kombe la kijiko anabeba. Kombe lote unajua wewe. Nabi akishiriki lazima alibebe. Labda amue tu. Umeona? Kwa hiyo wao ndugu zetu kama wanaingia bila discipline ya kutuheshimu sisi kama ndo mabingwa wa nchi hii. Mabingwa mara nyingi sasa hivi naenda kwenye ubingwa wa 29. Yaani kama hatuheshimu tutawapiga kama ngoma kila siku.
Hali yangu umeonekana ni mtu ambaye unajiamini, unaongea kwa kiburi sana. Kitu gani ambacho kimekufanya uwe hivyo?
Ya, mimi naongea kwanza kwa kiburi na kwa confidence kubwa kutokana na kikosi changu jinsi kilivyo. Asilimia kubwa huwa kinanipa vile ambavyo nachokitaka, kinanipa furaha. Ndio maana nakwambia siku ninavyocheza Yanga mimi kwangu ni siku kuu, ni siku ya kufurahi. Ndio maana unakuta mimi mapema tu hapa, niko hapa, chai nakunywa hapa, chakula cha mchana nakula hapa, cha usiku nakula hapa, mimi nyumbani kwenda kulala tu.
Wewe umefika saa ngapi hapa?
Mimi hapa nimefika saa 5.
Chai umekunywa hapa?
Ndugu zangu hawa nimekuja saa 5.
Chai umekunywa hapa?
Tumekunywa hapa chai. Cha mchana tumekula hapa. Si umeona tunashushia maji? Sasa wewe utakunywa maji bila kula?
Bwana, jana wenzenu wameshusha kiingilio.
Kwa shilingi 3,000. Nyie kwa nini hamjashusha? Au mnaogopa uwanja utajaa?
Brandi inakuwa kwa kuigharamia. Brandi yote ukitaka ikue lazima uigharamie. Sidhani kama itakuwa tunafanya vizuri. Sawa kweli kiwango cha pesa hatulingani, ya kila mtu na kipato chake, lakini sidhani kama utanitendea haki Aziz Ki kuja kumwangalia kwa 2000. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye dunia ya sasa hivi. Yaani uje kumwangalia Aziz Ki kwa $1, $1 yenyewe haifiki. Yaani chini ya $1 Aziz Ki huyu ambaye amepanda ndege ametoka duniani. Huyu mchezaji ambaye tulikuwa tunagombanana na wale Asikimimozi, tulikuwa tunagombanana na Al Hilal. Uje leo kuja kumuona angalia Aziz Ki kwa buku. Jezi ya Yanga inauzwa bei gani?
50,000.
Sasa kama inauzwa jezi 50,000 huwezi kumwangalia Aziz Ki kwa buku. Lazima ujipange kumwangalia Aziz Ki. Lazima uwe na hela ya kutosha kumwangalia Mwamba Fiston Mayele anavyotema. Lazima na uwe na mzigo wa kutosha kumwangalia yule mwamba anadaka mpaka zambi za wananchi, Djigui Diarra. Yaani ukiachana kudaka mishale, kudaka mipira, anadaka mpaka zambi za wananchi. Kwa hiyo lazima utumie gharama kubwa kuangalia hivi viumbe vinavyopambana. Brand inakuwa kwa brand, yani lazima uigaramie brand. Sijui umenielewa?
E bwana, chemistry ya Job pamoja na Mamadou Doumbia ni kama imeanza kuclick hivi ndani ya mechi moja. Leo ulisema kama ataanza basi mtakuja na kochi kwa ajili ya Djigui Diarra. Je, kochi mmekuja nalo?
Kochi leo tumekuja nalo kama kawaida, nakwambia kabisa dakika, yani akichukua raundi dakika 15 17 mimi nishakalisha wana Mungu. Lazima wakae mapema sana kwa sababu jinsi tunavyocheza nawaambiaga kila siku. Diarra ukiachana na golikipa, Diarra ni mchezaji. Yaani yule anaanza kukaba kwa sababu yule ni kiungo mkabaji. Anaanza kukaba kwenye mstari pale wakati kati, anaanza kuwazuia mashambulizi pale. Sawa. Kwa hiyo leo sofa lazima tuje nalo kuweka pale goli, tunahakikisha Diarra, timu ikiwa inaenda kushambulia Diarra anakuja anakaa kwenye sofa, tunampa na biskuti anashushia. Tunampa na juisi ya Azam Energy anashushia hivyo. Kwa hiyo tuna beki ambazo ziko fulu, umeona? Yaani ukiangalia kushoto kulia, yani mwenyewe hata kwa sema kupitia uoni. Kwa beki tulizokuwa nazo, tuna beki wamesimama, tuna beki wazuri sana. Sisi tulikuwa tunaomba wale ndugu zetu madunduka tungecheza nao hata saa 8 za usiku. Nipate pointi tatu zangu mimi nilale mapema.
E bwana, kocha Nasreddine Mohamed Nabi baada ya mechi dhidi ya Rhino Rangers alisema kiwango alichokionyesha Aziz Ki ni 30% ya uwezo wake ambao yeye anautaka. Wewe unaamini ile kauli? Nadhani unadhani leo ataonyesha kiwango zaidi ya kile?
Ya, ameona kabisa huyu Aziz Ki ana kitu fulani ambacho bado kwa wanayanga hajakionyesha. Kwa hiyo anajua ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ni mchezaji ambaye ameshachezea timu nyingi sana kubwa. Kwa hiyo uwezo wake anaucheza sasa hivi. Yaani bado. Yaani unaona zile foul anazozipiga hapa na Mbagala, afu yule mdaka nini anamuita sijui ya nani sijui yule anaruka anaenda kudaka hewa. Umeona zile foul anazopiga, yani bado. Yaani zile ni robo. Yaani ile kudundisha mpira na kupita usoni goli, yani zile ni robo. Bado huyu mwamba bado hajaonyesha ule uwezo. Tuna mechi kubwa sana ya kimataifa tunaenda kuicheza. Uwezo wake utaenda kuonekana kule, kama ule uwezo ambao umeonyesha kule kwenye mechi na ile klabu African. Mpira umekuja hajauliza hapa na Mbagala kamba. Huyu mchezaji ni ana vitu, ana madini. Yaani huyu tunaweza kusema almasi mchangani. Unajua almasi ikiwa mchangani unakuwa hujui kama kwenye mchanga kuna almasi. Lazima uchimbe upate almasi, uyoshe na kumbe ile almasi. Kwa hiyo huyu mwamba ni bado. Yaani kuna kitu anataka kuja kukifanya leo tena hapa. Itakuwa kama anacheza, tunacheza Baba Isha Bwege mpira wote muda wote ana wewe, anapiga na dadana, anageuka na dribble, anaenda huko anarudi. Yaani safi, yaani Yanga sasa hivi ni safi, ni safi, ni safi mpaka kupindukia. Yaani wananchi hapa tunatamani tuje hapa tunaangalia, yaani tunaangalia ule mpira huku tunakula popcorn. Hatuna habari, sina subia kutetema tu.
Kocha Nabi anasema kwa Mudathir Yahya bado kitu kimoja tu atamuongezea ili awe sawasawa na Faisal Salum Fei Toto. Unadhani kitu gani ambacho kocha anahitaji kumuongezea Mudathir Yahya?
Mudathir Yahya ukitaka kumzungumzia lazima utaje majina yake matatu yote matatu, na mimi toka mwanzo nilishasema kuanzia leo naomba mniite Hali ya Haya Mudathir Semaji, kutokana na uwezo anaoonyesha uwanjani. Yule jamaa ana uwezo wa kuchukua mashambulizi kutoka kwa Diarra na kupandisha juu, anaweza kaenda kumpiga chenga golikipa asifunge, akarudisha tena kwa Diarra, akamtafuta Mayele yuko wapi, akampa Mayele akaingia kambani. Huu ni uwezo binafsi. Anachukua pasi kabla hajapokea anajua nipeleka wapi. Shwaboi naye hivyo hivyo anachukua pasi kabla hajajua sehemu ya kuipeleka, anajua kabisa kwamba hapa nimfinye nani, nimpunguze nani. Umeona? Ni uwezo, ni talent ya wachezaji ambao Yanga tuliokuwa nao. Wa Yanga tuna wachezaji wenye profile kubwa sana, wenye uwezo mkubwa sana. Yaani ukiachana na wachezaji wazawa, umeona? Yaani kuna watu, yaani kuna wachezaji unaona kabisa hawa jamaa hawa, yaani sio level ya kuchezea Tanzania. Takiwa wakachezee duniani huko. Lakini kutokana na udhamini wa chapa GSM, Mwamba Garibi, Mwamba rais wetu kijana Engineer Hersi ambaye anapenda mafanikio, ambaye anapenda maendeleo ya mpira, ambaye anapenda Yanga iende duniani huko ikapambane kwenda kuchukua kombe la klabu kubwa lije hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio tunategemea kupata wachezaji wakubwa zaidi ya hawa. Yaani hawa wenyewe tuna hawa wakubwa na tunategemea tena kuleta tena wakubwa zaidi ya hawa. Vuta picha sasa, kama mtu anakuambia anataka kuleta tena wachezaji wakubwa kuliko hawa ambao tuliokuwa nao, nadhani Yanga inakuja enda kwa Yanga ya aina gani?
Hiyo ndugu yangu, hata tukacheze Angani, hata tukacheze Bunju FC, hata tukacheze kwa Madunduka, hata tukacheze kule Kiembe Mnazi, sijui wapi huko, hawa hawatoki. Sisi haya makombe tunachotaka kuchukua mpaka tuame namba. Sasa hivi wote tupo kwenye 20 na kitu. Sisi sasa hivi tunacheza kwenye makombe 28 na ndugu zetu wanacheza kwenye 21, sijui 20 ngapi. Sisi tunataka tubadilishe namba. Sisi tunataka tucheze kwenye 35, hawa ndugu zetu wabaki pale pale kwenye 30, kwenye 21. Ndio tunachokitaka sisi, hatuwezi kufanana nao namba hawa. Nataka tuame kabisa huko.
Ali Yanga tutakutafuta baada ya mchezo kumalizika.
Yeah, mnyi mnitafute na mimi namba zangu ni zile zile tu, mnitafute, mnipigie simu leo. Mayele kutetema kama kifo. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu leo tuteteme. Tanzania mzima imemisi kutetema, dunia mzima imemisi kutetema, East Africa duniani kote wamemisi watu Yanga leo ipate furaha. Kwa hiyo mtetemo uko pale pale ndugu zanguni.
Shukrani sana.
Haya, nashukuru.